Wanalinda huu ufisadi wanaofanya, sio amani. Hawalindi amani ya nchi, wanalinda hizi mali wanazowaibia. Ingekuwa wanalinda amani ya nchi wasingefanya. Ni kwa nini mkisema mnataka kuandamana wanamtuma IGP aje kuwatishia kwamba watawaua, mtakufa? Sasa hiyo nchi sasa hivi haina usalama wa taifa, haina jeshi. Wanajeshi wanapandishwa maskul bus kwenda kujaza mkutano wa CCM. Ile Rolls Royce ikiwa ndani ya nyumba ya mkuu wa usalama wa taifa. Sasa ninapoambieni kwamba huyu mkuu wa usalama wa taifa kampa Abduli task force, naomba mnielewe. Napoambieni Abduli kaingiza kontena la silaha nchini, naomba mnielewe. Yeah. Tarehe 29 Oktoba msipoandamana mmekwisha. Mkijifanya mnapenda sana kula ugali. Watanzania, ngojeni niwaambieni kitu. Nchi nzima mkitoka saa 1 asubuhi tarehe 29, nchi nzima mkiingia barabarani, hakuna mtu wa kuumia, hakuna mtu wa kufa. Ni kama wakitoka watu wachache ndio itakuwa tatizo. Kila mtu akitoka, ngoja niwaambieni Watanzania, kwa huu ufisadi wao ulivyoonekana, walivyoumbuka, sasa hivi wanatetemeka, wanaogopa, hawajui future zao, they are not sure mtareact vipi siku ya uchaguzi. Kwa hiyo watakachokifanya sasa hivi watamtuma yule IGP. Ndugu yangu, sasa hivi mtatishiwa na kila kitu. Wanaweza kuweka hata vifaru vya jeshi barabarani ili msiandamane, ili waweze kulinda hizi mali, waweze kulinda hizi Rolls Royce, waweze kulinda hizi Bugatti, waweze kulinda hizi Bentley, hizi Lamborghini, hizi G-Wagon. Kwa hiyo sasa hivi watawatishiani na kitu chochote. Trust me, sasa hivi wanatetemeka kwa sababu waliingia kwenye uchaguzi kabla Watanzania hamjawa na evidence ya huu ufisadi wao. Sasa hivi hawajui what to do, wamechanganyikiwa. Trust me, napigiwa simu, naambiwa wanataka kufa, wamechanganyikiwa. Kwa hiyo naambieni tarehe 29 nchi ni ya kwenu, nchi ni ya kwenu kuikomboa. Hakuna mtu kutegea, hakuna mtu. Saa 1 asubuhi kila mtu barabarani, tukomboe nchi, tuanze upya. Huyu mama jamani, kama shetani katumwa. Huyu Samia kama shetani limetumwa. Tupa.